Biden airuhusu Ukraine ishambulie maeneo ya Russia kwa silaha za Marekani, aikasirisha Moscow. Rais Joe Biden wa Marekani amelegeza marufuku aliyokuwa ameiwekea Ukraine na kuiruhusu kutumia silaha za Washington kushambulia ndani ya ardhi ya Russia ili kuisaidia kulinda eneo lake la kaskazini mashariki la Kharkiv dhidi ya mashambulizi. Maafisa kadhaa wa Marekani waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao wameviambia vyombo kadhaa vya habari kwamba Kiev itaruhusiwa kutumia silaha kwenye mpaka wa eneo la Kharkiv ambalo lilianza kushambuliwa tena na Russia mapema mwezi huu. Uamuzi huo unaashiria mabadiliko ya sera ya Biden ambaye awali alikataa kuiruhusu Kiev kutumia silaha za Marekani nje ya mipaka ya Ukraine, na anachukuliwa huku Ufaransa na nchi nyingine za Ulaya zikidokeza kuwa zitairuhusu, na unachukuliwa huku Ufaransa na nchi nyingine za Ulaya zikidokeza kuwa zitairuhusu Ukraine kutumia silaha zao kulenga maeneo ya kijeshi ndani ya ardhi ya Russia. Kwa uamuzi huo, Kiev itaidhinishwa kushambulia maeneo ya kijeshi kwenye mpaka na mkoa wa Kharkiv ambao vijiji vyake kadhaa vilitekwa na Russia tangu Mei 10 na kuwafanya maelfu ya watu walazimike kuyahama makazi yao. Hayo yanajiri katika hali ambayo Rais Vladimir Putin wa Russia alionya siku ya Jumanne juu ya alichokiita matokeo hasi makubwa, akisisitizia nguvu na uwezo wa nyuklia wa nchi yake endapo washirika wa magharibi wa Ukraine watalegeza sera zao za awali. Wakati huo huo, shirika la habari la RIA la Russia limemnukuu Andrei Kartapolov, mkuu wa kamati ya ulinzi ya bunge la chini, akisema kuwa Moscow italipiza kisasi kwa njia isiyo na mlingano wa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya ardhi yake kwa kutumia silaha zinazotolewa na Marekani. Kartapolov amesisitiza kuwa uamuzi wa Biden wa kuruhusu mashambulizi ya makombora yenye mpaka maalum kufanya ndani ya ardhi ya Russia kwa kutumia silaha za Marekani hautaathiri operesheni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine. Vile vile, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi inashiriki mtazamo wa China katika suluhu hiyo nchini Ukraine bila ushiriki wa Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi inashiriki mtazamo wa China katika suluhu hiyo nchini Ukraine bila ushiriki wa Urusi haina maana. Anasema China tangu mwanzo ilizungumza juu ya ubatili kabisa wa kushikilia muundo kama huo bila ushiriki wa Urusi katika ajenda iliyotangazwa. Peskov alisema China imesema hivi tangu mwanzo, na katika suala hili misimamo yetu inafanana kabisa na ile ya Jamhuri ya Watu wa China. Tunaunga mkono njia hii. Hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema kuwa China haitahudhuria mkutano huo kuhusu Ukraine nchini Uswizi kwa sababu wito wa Beijing wa ushiriki sawa wa Urusi na Ukraine katika mazungumzo hayo unatofautiana na ajenda za mkutano huo. Kwa mujibu wa msemaji huyo, China daima imekuwa ikisisitiza kwamba mkutano wa kimataifa wa amani unapaswa kufanyika kwa kuzingatia mambo matatu muhimu. Wawakilishi wa pande zote mbili za Russia na Ukraine wanapaswa kuwepo, ushiriki wa pande zote uwe sawa na mipango yote ya amani inapaswa kuwa ya haki. Alieleza kuwa vipengele vitatu vilivyopendekezwa na upande wa China ni vigumu kutekelezwa ndani ya mfumo wa mkutano wa Uswizi. Mao Ning alisisitiza kuwa madai ya China ya kufanyika kwa mkutano wa amani wa haki ni ya haki na hayaelekezwi dhidi ya chama chochote. Vile vile, maafisa wa Marekani wanafikiri kwamba mashambulizi ya kwanza katika ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha za Marekani yanaweza kuanza katika muda wa saa au siku kadhaa, gazeti la New York Times limeripoti likinukuu vyanzo. Hapo awali Pentagon ilithibitisha kuwa utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden uliidhinisha Ukraine kufanya mashambulizi machache ndani ya Urusi kwa kutumia silaha za Marekani. Kulingana na gazeti hilo, uamuzi huo ulianza kutekelezwa Alhamis Mei 30. Chombo hicho cha habari kilibainisha kuwa uamuzi wa kutafakari upya wimbo wa sera kuhusu silaha za Marekani unahusiana na sera ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Kiev katikati ya mwezi Mei. Hata hivyo, mazungumzo kati ya Wamarekani na wa Ukraine kuhusu suala hilo yalikuwa yakiendelea kwa wiki kadhaa. Hasa mnamo Mei 13, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi Charles Brown walijadili suala hili katika muundo wa mkutano wa video na wenzao wa Ukraine, na waliamua kupendekeza kwa rais kwamba atabadili msimamo wake. Kulingana na New York Times, Biden kwa mara ya kwanza aliruhusu kutengwa mnamo Mei 15 na uamuzi wa mwisho ulifanywa wiki iliyopita. Gazeti hilo lilibainisha kuwa kuvuja kwa vyombo vya habari kuhusu uwezekano wa kuondolewa kwa vikwazo vya matumizi ya silaha za Marekani kulikasirisha Pentagon. Maagizo rasmi ya kuwasilishwa kwa Pentagon hadi mapema wiki hii.
New York Times imeongeza, hata hivyo, ni watu wa karibu tu waliofahamu mabadiliko hayo katika mkutano huo wa Mei 30. Naibu katibu wa wanahabari wa Pentagon Sabrina Singh aliendelea kuwashawishi waandishi wa habari kwamba hakukuwa na mabadiliko ya sera. Gazeti hilo limebainisha kuwa baada ya kuruhusu kutumia silaha za Marekani kwa mashambulizi dhidi ya Urusi, Biden amevuka mstari mwekundu ambao yeye mwenyewe alichora. Afisa mmoja mkuu wa Marekani ambaye jina lake halikujulikana ameiambia New York Times kwamba vikwazo vya rais wa Marekani vinaweza kupunguzwa zaidi. Huu ni ukweli mpya, alisema, na labda enzi mpya katika mzozo wa Ukraine. Kama Politico ilivyoripoti hapo awali, ikinukuu vyanzo vinne visivyojulikana wakiwemo maafisa wawili wa Marekani, Biden alitoa kisiri ruhusa ya kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Ilidaiwa kuwa ruhusa hiyo ilitumika kwa mikoa ya Urusi inayopakana na mkoa wa Kharkov. Vile vile, matumizi ya Ukraine ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi dhidi ya shabaha ndani ya Urusi huenda ikalazimisha Moscow kuchukua udhibiti wa ardhi zaidi ya Ukraine ili kuhakikisha usalama wa taifa. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anakiambia kituo cha redio cha Kossuth. Anaamini kwamba kwa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zao za masafa marefu kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, baadhi ya nchi za NATO zinazidisha mzozo huo na kuhatarisha mzozo wa moja kwa moja na Urusi. NATO inajaribu kuzima moto kwa kurusha moto, mkuu wa serikali ya Hungaria alibainisha. Kulingana na yeye, kadiri wa Ukraine wanavyoendelea kurusha makombora ndivyo Urusi watakavyosonga mbele. Hiyo ilisema kuna hatari na tunapaswa kufahamu sana kwamba ikiwa tunaunga mkono mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Urusi, tunaweza kuwaleta Warusi kwenye mlango wetu, Orban alisema. Vilevile Kiev imefungua msako wa mwanajeshi wa zamani wa Ukraine Maxim Likhachev ambaye alitorokea kwa wanajeshi wa Urusi kwa kutumia tanki ya T-64 karibu na Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Taarifa zipo kwamba Kiev imetangaza kumsaka Maxim, msemaji wa huduma maalum ya Urusi alisema. Maxim alisema kwamba alikuwa amekisia jinsi mamlaka ya Ukraine ingechukua hatua, lakini akasisitiza kwamba hakujutia hatua yake. Mwanajeshi huyo wa zamani wa Ukraine alitembea kando ya Donetsk na kutorokea huko Urusi. Duru za ulinzi za Donetsk People's Republic zilisema hapo awali kwamba mwanajeshi wa zamani wa Ukraine alijisalimisha kwa wanajeshi wa Urusi karibu na Donetsk, akileta tanki kuu la vita la T-64 akiwa na yeye. Maxim alizaliwa katika mji wa Krasnodon katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Vile vile, China imethibitisha kwamba haitashiriki katika mkutano wa amani kuhusu Ukraine utakaoandaliwa na Uswizi katikati ya mwezi Juni, Reuters imeripoti ikinukuu vyanzo. Kulingana na wao, mwaliko huo ulikataliwa kwa sababu masharti ya Beijing kushiriki hayakufikiwa, ikiwa ni pamoja na ushiriki wa Urusi. China iliwaambia wanadiplomasia mapema wiki hii kwamba masharti ambayo hayakutimizwa ni pamoja na kwamba mkutano huo unapaswa kutambuliwa na Moscow na Kiev na kwamba kuwe na ushiriki sawa wa pande zote na majadiliano ya haki mapendekezo yote. Mamlaka ya Uswizi inapanga kuitisha mkutano wa amani wa Ukraine katika hoteli ya Bürgenstock mnamo Juni 15 na 16 kama idara ya mambo ya nje ya shirikisho la Uswizi ilivyoripoti awali. Bern amealika zaidi ya wajumbe 160 kwenye hafla hiyo, wakiwemo kutoka nchi za G7, G20 na BRICS. Urusi haikualikwa, mamlaka ya Uswizi ilisema. Vilevile, ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imewaagiza maafisa na wabunge kumkosoa hadharani rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping kwa kusitasita kuhudhuria mkutano kuhusu Ukraine utakaofanyika Uswizi Juni 15 na 16, gazeti la Financial Times limeripoti. Kulingana na afisa mkuu wa Ukraine ambaye hakutajwa jina, ofisi ya Zelensky inahisi katika miezi hivi karibuni Zelensky ana wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kijeshi, lakini hasa kuhusu mkutano wa kilele wa amani mwezi Juni. Chanzo kilisema gazeti hilo lilisisitiza kuwa Zelensky haoni umuhimu katika kongamano hilo isipokuwa Biden na Xi Jinping watahudhuria. Kwa sasa imethibitishwa kuwa wajumbe kutoka zaidi ya nchi 80 watakuja kwenye mkutano huo, Financial Times imesema ikinukuu taarifa. Maafisa wa Marekani waliliambia gazeti hilo kwamba Kiev iliamua kufanya kongamano hilo mnamo Juni 15 na 16 licha ya onyo la Washington kwamba Biden huenda asingeweza kuhudhuria katika tarehe hizo. Vilevile, taifa la Kazakhstan liko tayari kusaidia katika kufanya mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Mwenyekiti wa Senate, nyumba ya bunge ya Kazakhstan, Maulen Ashimbayev anasema. Kulingana na yeye, katika hatua hii muhimu sana kuacha umwagaji damu, anasema unaweza kuona kwamba raia wanauawa pia.
Hili ni janga kubwa sio tu kwa nchi hizi lakini pia kwa mataifa ambayo yanashirikiana na Urusi na Ukraine, Ashimbayev alisisitiza. NATO inatumia ugavi wa ndege ya Uswidi ya Saab 340 hadi Kiev na utaongeza uwezo wake wa kufichua eneo la mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Alexandra Stepanov, mtaalamu wa kijeshi na mkurugenzi wa programu wa chuo cha sayansi ya siasa, anasema. Hapo awali naibu waziri mkuu wa Uswidi, waziri wa nishati, biashara na viwanda Ebba Busch alisema kuwa serikali itatenga dola bilioni 1.26 kwa Ukraine ili kuboresha ulinzi wa anga. Vile vile, mashambulio dhidi ya eneo la Urusi kwa kutumia silaha za magharibi ambayo yametolewa kwa Kiev yatafanya mazungumzo ya amani kutowezekana na kusababisha kuongezeka zaidi kwa mzozo huo. Zeng Run, mtaalam katika kituo cha mafunzo ya Kirusi kwenye chuo kikuu cha kawaida cha China Mashariki huko Shanghai, anasema hali ya sasa katika medani ya vita ni nzuri kwa Urusi. Kwa kuongezea, kuna uwezekano fulani wa kusitishwa na mazungumzo ya amani, alisema. Hata hivyo, ikiwa silaha za magharibi zitatumika kwa ajili ya mashambulizi kwenye eneo la Urusi, bila shaka zitafanya mazungumzo ya amani kutowezekana. Katika hali hii, makabiliano kati ya Urusi na Ukraine yataongezeka tu na hakuna upande utakaoweza kuafikiana, mtaalamu huyo anaamini. Kulingana na Zeng, hali hii ingeingia mikononi mwa nchi za magharibi kwa sababu ina nia ya kurefusha na kuongeza kiwango cha uhasama. Magharibi yanahitaji mzozo huo unaokua. Mataifa ya magharibi hayawezi kukubali uwezekano wa mazungumzo ya amani katika hali ambayo Urusi inaokua kijeshi. Wakati huo huo, Zeng alikiri kwamba mashambulio dhidi ya Urusi kwa silaha za magharibi hayataathiri kimsingi hali kwenye uwanja wa vita kwa sababu Ukraine haina wanajeshi wa kutosha kupata ukuu. Vile vile, NATO imekuwa ikirusha vumbi machoni mwa mjadala wa uongo ikiwa jeshi la Ukraine linaweza kupiga eneo la Urusi kwa silaha za magharibi, kwa sababu hii imekuwa ikitokea kila wakati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Kwa jinsi hii ametoa maoni yake juu ya matamshi ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwamba Uingereza ilisambaza makombora ya kivuli ya kimbunga ya Kiev bila vizuizi vyovyote na nchi kadhaa za umoja huo hazikuwekea kikomo matumizi ya silaha zao kwenye ardhi ya Urusi. Alionyesha kuwa vile vile nchi za magharibi zilikuwa zikijaribu kuwapotosha wale wanaoshawishiwa kwenda kwenye mkutano nchini Uswizi kuhusu Ukraine kwa kusimulia hadithi kuhusu lengo lake katika suluhu ya amani. Vile vile kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema anapinga mabadiliko ya makubaliano ya sasa na Ukraine kuhusu matumizi ya silaha za Ujerumani. Wakati wa mazungumzo na wasomaji wa gazeti la The Ringer, kansela aliulizwa ikiwa serikali ya Kiev inapaswa kuruhusiwa kushambulia maeneo ya kijeshi katika eneo la Urusi. Alihimiza kuzuia mzozo kati ya Urusi na Ukraine usigeuke kuwa makabiliano kati ya NATO na Urusi. Vile vile Ukraine kwa kweli tayari imepewa mwanga wa kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kushambulia vituo vya kijeshi ndani ya Urusi, kwani baadhi ya nchi hazijawahi kupiga marufuku Kiev kufanya hivyo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema haki ya kujilinda imeainishwa katika mkataba wa Umoja Mataifa, alisema kwenye mahojiano na gazeti la Uhispania la Vanguardia. Kwa kweli baadhi ya washirika wa NATO hawajawahi kuweka vikwazo, Stoltenberg alisema, akiongeza kuwa hivyo ndivyo ilivyo kwa Uingereza na makombora yake ya kusafiri. Vile vile, wanajeshi wanaopigania mamlaka ya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi ndiyo nguzo ya kweli ya taifa, Rais Putin anasema kwenye hafla ya ugawaji wa tuzo. Anasema tunapitia changamoto kubwa kupigania ukweli, haki, uhuru wa Urusi na haki ya watu wetu kuamua mustakabali wao wenyewe. Putin alisema wale ambao wanatekeleza majukumu yao ya kijeshi, kitaaluma na kiraia katika operesheni maalum ya kijeshi wanaongoza hapa. Nyinyi ndiyo nguzo na ngome ya kweli ya Urusi. Mna mfano mzuri wa kuchora ujasiri na ndugu wa kizazi cha washindi, Rais wa Urusi alisisitiza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.